Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Benki Kuu yetu ya Tanzania kwa namna ya kipekee walivyokuja na mafunzo kwa ajili ya Microfinance Bank katika wilaya yetu ya Nyamagana. Nawashukuru kwa sababu benki hizi pia ndogo ndogo zimekuwa zikitoa mchango mkubwa katika taifa, zimekuwa zikitoa huduma kwa mtu mmoja mmoja, kuwaongezea kipato, kuwapa mitaji na kuweza kuendesha maisha yao na kuchangia pato la taifa. Wale wananchi ambao hawana uwezo wa kwenda katika mabenki makubwa wamekuwa wakienda katika hizi benki ndogo ndogo kwa ajili ya kujipatia mitaji. Lakini pia katika pamoja na mafanikio yaliyopatikana kuna changamoto mbalimbali. Ninashukuru Benki Kuu kuja na mafunzo ili kuwajengea uwezo ili sasa hizi benki za microfinance ziweze kutumia sheria, ziweze kutumia sera, ziweze kutumia miongozo ya Benki Kuu na kuleta matokeo chanya kwa wananchi. Ninasema nashukuru kwa sababu hivi ya miaka hivi karibuni kumekuwa na changamoto kubwa sana ya baadhi ya taasisi za vyombo vya fedha ambazo zimekuwa na mikopo umiza, mikopo kausha damu, sio vyombo vyote, lakini baadhi yao kwa kweli wamekuwa wakifanya mikopo bila, wamekuwa wakitoa mikopo bila kuzingatia sheria na taratibu. Unakuta mtu anaweza kuweka dhamana ya chombo, lakini kwa sababu sheria haikuzingatia taratibu, unakuta kile chombo alichoweka sheria inamtaka labda atoe mkopo kwa 5% au 15%, lakini unakuta mikopo inatolewa kiwango cha zaidi ya 50%. Kwa hiyo unakuta mwananchi yule ambaye alitegemea pengine akajikombea, unakuta anapata madhara kutokana na mikopo. Kwa hiyo mafunzo haya ni imani yangu yatasaidia sana sana sana, kwa sababu kuna kelele nyingi sana. Wananchi unakuta wanachukuliwa vifaa vyao, yakiwemo magari, ikiwemo vifaa vyao vya ndani, lakini kumbe sheria wala hairuhusu. Inataka hii mikopo inayotolewa izingatie sheria na taratibu kabisa. Mimi ni kama mkuu wa wilaya Nyamagana nimekuwa nikipokea malalamiko mengi sana ya baadhi ya wananchi wanaochukua mikopo bila kuzingatia taratibu na sheria na maelekezo ya Benki Kuu juu ya utoaji mikopo katika wilaya yetu. Na imani mafunzo haya yatakwenda kabisa kuweka hali nzuri ili hao wenye microfinance waweze kupata, lakini na wananchi pia waweze kupata win-win situation kwa kuzingatia maelekezo na miongozo na sheria na sera za Benki Kuu yetu ya Tanzania.
Tuungane sote pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na pia kwa kutupa fursa hii ya kukutana mahali hapa ili kuhudhuria mafunzo haya ambayo yanahusu taasisi zinazotoa huduma ndogo ndogo za fedha. Pia naomba tuungane wote pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulijalia taifa letu amani, umoja na kuipongeza serikali yetu ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa sita wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada zake kubwa katika kupigania kulinda umoja, amani na pia ustawi wa jamii na uchumi wa taifa letu. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa wote na wanasemina wote mliopo, kwa niaba ya Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Mheshimiwa Emmanuel Tutuba, nichukue fursa hii kuwakaribisha nyote katika semina hii inayohusisha na taratibu na miongozo mbalimbali ambayo inaongoza usajili wa taasisi ndogo za fedha ambazo ni chombo muhimu katika jitihada mbalimbali za wananchi za kujipatia vipato na pia kukuza uchumi katika nchi yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.